Bukoba kwa ushirikiano unaoendelea kutupa. Hivi majuzi tu tulitoa kero kwako kama madiwani wa manispaa ya Bukoba, lakini ulirespond positively kwa 100% kwa haraka sana, kwa sababu kesho yake walianza kuleta vifusi. Hata hapa kwa muda wetu Dr. Joas kulikuwa bado kuna shida, lakini walifika wakatuwekea kifusi, na barabara hii inatokezea kanisa la Kashura na kule juu wameendelea kuweka vifusi na leo wameshindilia. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia kata yetu Bakoba inao kwa kweli wadau wazuri, wananchi wazuri kama Dr. Joas. Tunampongeza na kumshukuru sana kwa sababu ni mdau mzuri wa maendeleo. Sisi tumekuwa tukimshirikisha masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa kweli anatupokea na anaweza kusaidiana pamoja na sisi. Kwa hiyo amekuwa pamoja na sisi na alipoanzisha jambo hili tumekuwa naye bega kwa bega kumtia moyo nyakati zote, na leo hii anapozindua jambo hili kwa kweli tunampongeza sana, na sisi tunamwambia kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia wapo wadau wengine akiwemo ndugu Wile Kiroera ambaye ni mdau wetu ndani ya kata yetu ya Bakoba, na wengine wengi naona wako hapa, na wananchi tunawashukuru sana kuja hapa kutoa ushirikiano. Muhimu, kituo hiki ni cha kwetu sasa wana Bakoba. Bwana Joas yeye ni mwekezaji ambaye ameona kwamba wana Bakoba tunahitaji huduma ya msingi kabisa ya afya. Ukiingia humu ndani zipo mashine za kisasa kabisa ambazo hatujawahi hata kuziona. Mimi binafsi nimeshaona na ninyi baadaye mtashuhudia kama ambavyo baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzindua. Kwa hiyo tumtie moyo, lakini tutumie kituo hiki kwa ajili ya mafanikio na afya bora sisi wenyewe wananchi wa kata Bakoba kabla ya wengine hawajaja hapa kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kata yetu inayo upungufu wa kituo cha afya. Ni kata ambayo ina wingi wa watu, kata ya pili baada ya kata Kashai, ina wananchi 16,118 kutokana na sensa ya watu na makazi. Tunahitaji kituo cha afya hatuna. Kwa hiyo tunategemea hapa itakuwa ni utegemezi mkubwa sana kwa wananchi wetu kupata huduma za afya wakisaidiana na kituo cha polisi kilichopo hapo Biekera. Lakini tunashukuru sana viongozi wetu Mstahiki Meya pamoja na Mheshimiwa mbunge ambao wanatupa ushirikiano mzuri sana katika masuala mbalimbali. Haya lazima niyaseme kwa sababu wananchi wetu wako hapa. Kwa baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mstahiki Meya ufike hapa nawe usalimie kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, lakini tambua uwepo mwenyekiti wangu wa kamati ya elimu, afya na uchumi Mheshimiwa Muhaji Kachwamba.